89, yaani Zaburi sura ya 89 mstari wa 34 mpaka 35, mistari miwili. Nisaidie kusoma 34 mpaka 35. Andika vizuri my friend.
Biblia inasema, mimi sitalihalifu agano langu,
Tuseme wote, yeye ataliarifu agano lake. Sema kwa sauti ya furaha, Mungu hataliarifu agano lake. Sema Mungu hatalibatilisha agano lake. Sema Mungu hatalitelekeza agano lake.
sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Sema Mungu habadili neno lililotoka mdomoni mwake. Alafu muulize mwenzako, wewe unayesema Mungu ni wa agano jipya, mwambie Mungu anasema habadili. Jamani, amina. Alichosema toka mwanzo ndicho anachozidi kusema mpaka agano jipya. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ni Mungu wa viwango, anayesimamia viwango, anayeshikilia viwango vya kile alichosema. Jamani, amina. Vya kile alichonena. Ni Mungu wa viwango, asiyesema uongo na kila asemacho hutimiza. Ni huko jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Kila asemacho anatimiza na usimamia viwango vya maneno yake, na hapunguzi viwango. Tuna Mungu wa viwango, anayetekeleza viwango, anayesimamia viwango, anayethibitisha viwango. Sema amina. Bwana asifiwe. Endelea kusoma.
Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu,
Sema neno moja ameliapa kwa utakatifu wake. Sema hilo neno ni lipi? Neno moja ameliapa kwa utakatifu wake.
hakika sitamwambia Daudi uongo.
Hakika hatamwambia Daudi uongo. Jamani, amina. Huyu ndiye Mungu wa kweli unayemwabudu, na huyu ndiye Mungu uliyemchagua, huyu ndiye Mungu uliyemkubali alipokuita kwenye wokovu. Jina lake na lisifiwe. Anasema mimi sitaliarifu agano langu, sintalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sintamwambia Daudi uongo. Sema mimi Mungu haniambiagi uongo. Kile alichosema toka mwanzo, sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, ndicho alichosema Ufunuo sura 22 mpaka mstari wa 22. Kwa mistari yote 775,000 mia, yaani humo na koma zake 102. Basi ndivyo alivyosema, hajabadili wala hajapunguza. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Aliyesema mimi Mungu naumba ndiye aliyesema mimi Mungu naponya. Aliyesema mimi Mungu nabariki ndiye Mungu aliyesema mimi nauisha. Aliyesema mimi Mungu naokoa ndiye aliyesema mimi nagharikisha. Aliyesema mimi nabariki kizazi ndiye Mungu aliyesema mimi napiga.
Anything, kila kitu ni Mungu mwenye viwango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa twende tuangalie tafsiri ya agano ama maagano. Nataka uandike kwa utaratibu mzuri, nami nataka nifundishe kwa uzuri. Moja, neno agano ama maagano ni mkataba kati ya mtu na Mungu ama watu na Mungu wao. Ni mkataba kati ya mtu na Mungu ama watu na Mungu wao. Mkataba huo uko wa aina mbili. Sema wa aina mbili. Moja ambalo ndo agano lenyewe, wa imani. Sema wa imani. Mkataba wa kiimani. Watu wanaingia mkataba na Mungu kwa imani. Sema kwa imani. Na wanafanya mambo kwa mkataba wa imani. Kwa imani Ibrahim aliagana na Mungu. Jamani, amina. Kwamba majira kama haya mwakani utapakata mtoto mkeo Sarai. Na kwa imani majira yale yale ya mwezi ule ule, tarehe ile ile, siku ile ile, Sara akasikia toto linalia la kiume. Jamani, amina. Akapakata kwa imani. Hata wewe utapakata kwa imani. Hata wewe majira kama haya utakuwa na utajiri, utakuwa na neema, utakuwa na heshima, utakuwa na fursa, utakuwa na utukufu, utakuwa mzima, hautateswa tena. Kwa imani hautakufa maskini, bali utaishi ukiwa tajiri. Nasema kwa imani hakika hautabaki tu kwenye mahangaiko, bali kwa imani utatolewa kwenye shida na utakwenda kwenye urithi wako, utakwenda kwenye ahadi zako, utakwenda kwenye utele wako. Bwana akakupe mkataba wa imani. Mbili yake kwa njia ya maandishi ambayo watu wanaandikishana kwa makubaliano ya kimaandishi, kwa njia ya maandishi, watu ama mtu anaandikishana ama watu wanaandikishana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi tunao mkataba. Sema mimi na Mungu tuna mkataba wa kimaandishi. Mkataba wa kimaandishi tumepewa wenye manufaa ya pande zote mbili, kwa anayeingia mkataba na kwa mtu anayemwandikisha mwenzake mkataba, na kwa anayeandika mkataba na kwa yule anayeandikishwa mkataba. Ni mkataba wake manufaa wa pande zote. Na kama kuna agano ambalo mwanadamu aweza kulifanya lenye mlengo mmoja, achana na huo mkataba, ni feki. Sema ni feki. Ukikuta mwajiri anakuambia na kuajiri leo, nataka ufanye kazi na mimi, alafu analeta karatasi ya mkataba wenye manufaa pande wake, achana na mkataba huo, na ukiuingia utaingia hasara wewe, na utapata shida wewe, utamnufaisha yeye, wewe hautapata manufaa yoyote. Achana na huyo bosi mnyonyaji, achana na huyo Mungu mfilisi, achana na huyo Mungu mdhulumaji, bali kama ni Mungu amekupa mkataba wa kimaandishi, Pokea mkataba huu na uweke, kisha utunze kwa umakini. Mkataba wenye manufaa ya pande zote ni mkataba unaoinua viwango vya wote, haushushi upande mmoja. Na mkataba huo ni neno la Bwana. Sema neno la Bwana. Sema neno la Bwana. Ni mkataba tumeandikishana, na Bwana anasema andika. Jamani, amina. Anasema andika maneno haya, na mahali pengine anasema iandike njozi hii ili kila apitaye aisome njozi. Ni mkataba. Bwana asifiwe. Mwingine anaambiwa andika maono haya, mwingine anasema nenda ukatafsiri machoni pa watu. Sema Bwana Yesu amenipa mkataba wenye maelekezo na masharti na maonyo na upendo na ulinzi na baraka. Unanipa kila hitaji lenye manufaa yangu, lakini pia ni mkataba unaomlenga pia Mungu aliye juu. Sema amina. Neno la Bwana ni mkataba tulioingia wote. Tuliingiaje? Kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tuliandikishana kwa njia ya toba, tuliandikishana kwa njia ya utii, tuliandikishana kwa njia ya kukubali. Tulimkubali yeye, sema amina, naye akatupa. Tuna Mungu wa viwango asiyetaka tuishi nje ya agano. Hatuwezi kuishi na Mungu asiye na agano. Hatuwezi kuishi na mafuta ya Roho Mtakatifu yasiyo na agano. Na ndio maana watu wanasema mafuta ya upako ni feki, hayana kitu, bali tuna mafuta yenye agano, yametupa faida. Naye ni Roho wa Bwana ametupa mafuta ya Mungu yaliyo hai, ambayo natakiwa tembee nayo siku zote. Lazima yawe na mkataba wa pande zote mbili, kwa Mungu na kwako, kwako na kwa yeye. Jamani, haleluya! Hayo ndio mafuta unatakiwa yaamini, yenye pande zote mbili, yanayokuletea manufaa. Sema amina. Unaposema nina mafuta ya upako, mafuta ya upako, mafuta yenye kunena. Maandiko yanasema yanatufundisha. Sema mafuta ya Mungu yana mkataba wa kutufundisha, to teach. Yanatuteach, yanatufundisha, yanatupa maelekezo. Mafuta ya Mungu, uwepo wa Roho, nguvu ya kiungu unifundisha mambo ya muhimu ambayo tunakubaliana pamoja, na hayo yanaitwa upako. Sema amina. Sema amina. Wangapi wanamuelewa Mungu aliye juu? Sema hatuna Mungu mnyonyaji. Sema kwa sauti ya ujasiri, sina Mungu mnyonyaji. Nina Mungu ambaye akifanya agano, manake kanipa mkataba, lazima una maslahi pande zote. Mwingia mkataba na mwingiza mkataba. Mwingia mkataba ni mimi na wewe. Mtuingiza kwenye mkataba ni yeye aliye juu. Halo, yeye anatuambia endapo itakuwa mtakaposikia neno hili, mkisikia, kufanya, kutenda ni waamuruvyo hivi leo. Anaanza sasa, sikiliza kanuni ya mkataba. Kila utakapofanya hiki Ibrahimu, kuanzia leo mkataba. Yeye anasema mkataba wangu una sheria hizi. Moja, mimi Mungu sitakuchapa kwa magonjwa ya Kimisri. Sema kumbe ninaishi na mkataba, alafu sijui kama ni mkataba. Na ndio maana mtu anayejua maagano haombi nje ya agano, ataomba kwa muktadha wa agano. Baba, ikiwa mimi nimelishika neno na ninaishi sawa sana mkataba huu, Baba sikosei, wai napigwa? Kwa nini nashambuliwa na magonjwa? Kwa nini shida na mahangaiko? Kwa nini malipizi ya shetani? Kwa nini ninapita kwenye mapito yasiyoisha? Baba, Wapi nimevunja kanuni moja ya kwenye patano? Niambie basi Bwana. Na ndio maana tunaomba. Leo nikwambie ukweli, kwa nini unaomba? Unaomba kwa sababu Mungu hatafanya jambo isipokuwa anaangalia mkataba, anaangalia neno lake, mkataba tulioandikishana, tulioingia. Hafanyi kitu na atakafanya kitu mpaka kwanza umeelewa mkataba, umeusoma mkataba, umeuamini mkataba, umeuridhia mkataba, umeukubali mkataba. Tia sahihi sasa kwa damu ya Yesu. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, natubu leo, natubu leo. Haleluya jamani, amina. Tunaanguka sahihi pale, tunatoa muhuri na Roho Mtakatifu, na ndio mafuta yetu. Roho Mtakatifu ni muhuri wa mkataba. Sema muhuri wa mkataba. Sema Roho Mtakatifu ni muhuri wa mkataba. Tunaanguka muhuri wa mkataba pale, tunajazwa Roho. Sema amina. Jamani, amina. Hapo ndipo sasa neno la Bwana linaanza kuleta manufaa. Kuna mtu unanielewa bila shaka, na mimi sina shaka kama unielewe, najua unanielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema sitakutia. Ukitaka chochote, ukitaka chochote, iwe afya, iwe ulinzi, iwe kula, iwe kuvaa. Maandiko yanasema mkataba wa Mungu kwa habari ya kula na kuvaa, maana Mungu hangaikaji na mahitaji yako. Naomba nikwambie leo, akili zako sio za kiutu uzima. Mungu hajawahi hangaika na mahitaji ya mtu. Unafunga, Mungu nipe chakula, Mungu nipe mavazi. Hangaiki na hivyo, bali anahangaika na mkataba uliobeba kusudi, na ndani ya kusudi ndimo Mungu anaona mahitaji. Lakini ukianza kumpa mahitaji yako utachelewa kujibiwa. Bali kaa kwenye patano, ndani ya patano kuna kusudi. Hilo kusudi limebeba utoshelevu wa kila mtu anayehitaji kitu. Lakini angalia watu wasiojua mkataba, nasikia nimekuja huko nje ya mkataba, ujibii chochote, utachelewa kupokea. Acha kujihangaisha na kutoa jasho la bure. Kaa kwenye kanuni, kaa kwenye viwango vya Mungu. Viwango vya Mungu ni maagano yake. Jamani, amina. Utanielewa vizuri uko mbele ninapokufundisha kitu. Nisema mbona tunaomba? Kuomba ni lazima, lakini unaomba katika msingi wa agano lipi? Jamani, amina. Na Mungu ili ajibu, hajibu tu kulingana na mahitaji unayotaka, anajibu kwa msingi wa agano lenye mahitaji toshelevu ya kila mtu. Jamani, haleluya. Halo, kanisa la Bwana, haleluya. Namba mbili, tafsiri ya pili ni aina ya uwakala. Sema ni aina ya uwakala. Sema ni aina ya uwakala. Neno agano ni aina ya uwakala ambayo mnaingia kati ya mtu ama watu ama kundi na Mungu wao. Ndio maana Mungu anakasirika kuvunja agano na yeye, maana wewe ni wakala wake hapa duniani. Ni aina ya uwakala ama uwakilishi wa kiungu na ubinadamu katika kutendeana mema, au ni uwakilishi wa kiungu na ubinadamu katika kutendeana mema mliokubaliana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni aina ya uwakala mnaoingia wewe na Mungu ama watu ama kundi. Ni uwakilishi wa kiungu na ubinadamu katika kutendeana yale mliyokubaliana. Halo, Bwana asifiwe. Bwana afanye upokee, na wewe ufanye apokee. Tenda unalotaka utendewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Tenda lile analotaka ulitende, na wewe atakutendea unalotaka utende. Bwana asifiwe. Tatu, agano ni tokeo. Sema tokeo. Tokeo la kukubaliana. Agano ni tokeo la kukubaliana au makubaliano ya kufanya kitu fulani. Hapa kanisani kwangu kuna watu wengi pasipo kujua wamefanya maagano, alafu walidhani Mungu ni mfano wa sanamu. Walipokuwa naongea walikuwa naongea kama vile Mungu asikilizi. Sikiliza Maria, ulisikilizwa. Jamani, amina. Ulisikilizwa. Kila jambo nalolifanya kwa Bwana kwa kujisemesha na kuomba, ulisikilizwa. Nasikia wana wa Mungu, nasikia kanisa, unasikilizwa. Na unaposikilizwa, Mungu anatarajia yale makubaliano uliyoyaleta mbele yako kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutafakari, kwa njia ya kuahidi, basi utayatimiza ili yeye akutimizie. Sasa angalia watu ambavyo wana viporo, sema wana viporo. Na kama agano ni tokeo, angalia matokeo ulionayo. Sio yale matokeo mema, ni matokeo ya maumivu, kwa sababu ulichoahidi kufanya sicho ufanyacho. Sasa agano lina tabia ya kujibu, unavuna mabaya. Badala ya kuvuna mema, unavuna taabu, unavuna mahangaiko, unavuna uchungu. Tenda ulichosema, kwani Mungu ni wa viwango. Yeye anasema mimi sitabadilisha agano la maneno yake, abadilisha alichokisema kabla ya sisi kuumbwa ndicho anachokiishi baada ya kuumbwa na hata baada ya kufa kwetu, kama Yesu hajaja hivi karibuni, ndicho anachokiishi. Kama amesema laana, my friend, ni laana. Hivi nimeelewa? Naeleweka kanisa? Usije ukajifariji. Ni wa viwango Mungu uliyemwamini. Yaani yeye aliyekuumba ni wa viwango vya nidhamu ya neno, akilisema hakika atalitimiza. Nilikuwa nachunguza chunguza maeneo ambayo kuna mavujisho ya kwangu katika uaminifu. Katika uaminifu nikaa naandika na naandika mchana wa leo, wapi navujisha yanayosababisha nipite kwenye taabu, mavujisho vujisho kulingana na neno la Bwana. Nasoma neno la Bwana alafu naandika, haya ni mavujisho haya, haya ni mavujisho, yanapitisha matundu haya, yanapitisha wema haya, wapi yanaingiza mabaya. Nimeanza kuandika kwa upya. Toka niliandikaga ile miaka na okokaga, leo ndo nimeanza kuuisha tena agano. Hivi jamani, eleweka kanisa la Bwana. Bwana, sitaki tena na sihitaji tena matokeo ya agano kwenye maisha yangu kuhusu mkataba wa imani na kuhusu mkataba wa kimaandishi, yani neno la Bwana. Wanze kuniadhibu tena. Hapana, nimefuta. Kwa kila eneo la mavujisho, mimi hapa nimeanza kuandika. Sijajua wewe, maana Mungu ni wa viwango. Jamani, amina. Mungu ni wa nini? Wa viwango. Hapo pamekuwa pagumu, sivyo? Si unajua mavujisho yako? Si unajua njia za mavujisho? Unadhani unatembea na Mungu, kumbe ulishavunja agano. Na ukivunja agano Mungu anaacha kabisa. Nitakuonyesha maandiko haya.
Wangapi wanajiona kama mimi? Hayo nimeandika leo. Sijui wewe. Mimi nimekuja kukuambia kile Mungu anachotaka tuende nacho. Ni tokeo. Kila tokeo mwanadamu atalivuna la agano. Kila unapomwona mwenzako analia, kabla hujaanza kulia naye, naomba chunguza wapi anavuja ukamsaidie. Ukamsaidie. Ndio maana maandiko yanasema tukaokoane sisi kwa moto. Sisi muokoe mwenzako, mwambie ukweli, sababu ya mapito haya, sababu ya shida hizi. Jichunguze katika maeneo ya maagano kwa mujibu wa imani ya Mungu wa kweli na wewe, na kwa mujibu wa maandiko maandishi. Kwa nini mavujisho yamekuwa mengi? Msaidie. Kuna watu kanisani, kuambia ukweli, yamkini haujawahi kuwa na hela ya ujenzi. Yamkini hilo inaweza kawa ndio vujisho lako namba moja. Hujawahi. Na nitakusomea Zaburi. Yaani hujawahi. Yamkini hata kumsaidia muhitaji, hata huyu, hata yatima, hata mjane wala mgane. Ni mavujisho. Mimi nimeapa vichwa anavyoitwa mavujisho. Jamani, amina. Mwambie kwenye eneo la zaka huko ndio siseme kabisa, huko ndio kuna wavuja maagano lukuki wamejaa. Hivi naeleweka vizuri? Hivi naeleweka kanisa la Bwana? Huko tusiseme saa huko shughuli huko. Huko sio maaskofu, sio wachungaji, sio wainjilisti, sio manabii, sio mitume, sio watawala, sio raia wa nchi fulani fulani, wala sio waumini. Maana zaka alimuhusu tu mlokole mpaka mpagani, zaka mpaka mtawala. Mungu anasema nchi imelaniwa, manake watawala wasimamia utakatifu, viwango vya kimungu, ili nchi istawi. Jamani, amina. Wezi, nchi inalaniwa, ikulu inalaniwa, mikoa inalaniwa, wilaya zinalaniwa, kata na tarafa inalaniwa, vijiji, vitongoji vinalaniwa, nyumba zote kwenye taifa kuta hali ni mbaya. Namuomba Mungu alete neema mpya kwa taifa ili tukae kwenye agano la Bwana. Lakini angalia madhabahu nazo zinalaniwa. Ndio maana wazee mnanikumbusha, mnaniambia baba, zaka mwezi tumetoa, kama mjatoa ni hatari. Jamani, naweka vizuri. Zina laana. Huduma za watu zina laana. Kazi za wainjilisti zina laana. Manabii na mitume, wachungaji wali malaana matupu, kwa sababu agano waliloingia na Mungu wameliharibu. Alo? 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 Kanisa la Bwana, amina. Hakuna kitu utakachofanya bila kuliimarisha agano la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hayo ndio matokeo. Matokeo ya kuweka ahadi za agano katika kutendewa na katika kuweka viapo katika kutendewa huwa na matokeo. Unaposema agano nini? Ni matokeo. Agano ni patano uliloingia kufanya kwa mtu ama kwa watu ama kwa Mungu. Kwa mfano, mimi nishasema nitamjengea Mungu nyumba yake nzuri. Ile ni agano, is a covenant. Hivi naeleweka vizuri? Na siwezi kubadilisha.
Siwezi kuanza mimi kabla Mungu mimi sijamjengea mji hekalu lake. Ni agano. Na ndio maana watu wengine hawajuagi kwa nini Mwabulambo anachelewa. Nina agano kwanza. Sema agano. Sema agano. Agano ndilo linaloongoza maisha ya mtu. Agano ni kama vile dira. Sema dira. Linasimama mbele yako siku zote. Na usimlaumu mtu. Muulize kwenye maagano, alishawahi kuyasema maagano fulani. Kila anachopambana nacho kuna maagano hajatimiza, my friend. Jamani, haleluya. Yale maagano yamemgandisha, yamemsimamisha pale pale. Hawezi kutoboa mpaka kwanza ameanza kuyakamilisha ili liende kumsogeza mbele, litimize jambo. Sema agano haliwezi kukupeleka kama hujalitatua. Oho, pachungweje? Na kweli hawa machungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kweli ni machungu. Halo? Bwana asifiwe sana. Kweli ni machungu. Ni machungu. Agano sio mchezo eti. Linamgandisha mtu ama linamshusha mtu ama linambakisha mtu pale pale. Kama unatamani kupambana usogee, limeshikilia. Mimi sitabadilisha maneno niliyosema wala sitaarifu, limekushikilia pale pale. Mungu anasema hivi, mimi sitabadilisha. Mke wangu unanisikia? Kama kuna mahali tumefanya mzaha ni kutubu. Ni kutubu. Ni kutubu. Agano lina tabia ya masharti, yani sheria. Jichunguze, machujio yako yakoje. Alafu endelee kumwambia Mungu moyoni, nahitaji Mungu hapo niokoe, unisaidie Mungu. Kumbe napambana kwa sababu kuna agano nilishawahi kuweka, alafu ile agano ulitimize, linazaa matokeo usiotarajia wala hujawahi kuyaomba, lakini ndio yanayokuja. Yale matokeo mazuri uliyokuwa unamwambia Mungu yaoni. Kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni Mungu wa mikataba. Na anasema sitafanya neno isipokuwa naenda kuangalia mkataba, naenda kuangalia neno langu ili nitimize. Alafu Yesu mwenyewe anasema, anazungumza, sikuja mimi kiholela. Sema Yesu hajawahi kuja kiholela. Alikuja kwa agano, kwa mkataba, kwa patano. Anasema mjapata kusoma yale niliyoandikiwa. Hivi unanielewa vizuri? Yesu akuja bila agano. Kama mkuelewa ninyi wengine Yesu amekuja saa ngapi? Someni mkataba wa mbingu na wanadamu, someni mkataba wa vizazi na Mungu wao, someni mkataba wa kihistoria, someni mkataba wa kinabii, someni mkataba wa kishairi, someni mkataba aise wa kimifano, wa kipicha, someni mkataba wa picha, yote iko kwenye Biblia. Someni mkataba wa mafunuo na ndoto, someni ili mjue Bwana ameandikiwa. Haleluya. Sema imeandikwa. Kumbe kilichoandikwa ndicho kifanywacho, kisichoandikwa Mungu hatatenda. Na alishasema kwenye Kumbukumbu la Torati 29:29, yaliyofunuliwa ni yetu, yasiyofunuliwa ni ya Bwana. Mwambie wenzako ndo mkataba. Na hayo yote ya kwetu yanatutaka tuishi sawasawa na yalivyo. Yaliyofichwa ambayo sio hujayaona kwa imani wala hujayasoma kwenye Biblia, sio ya kwako, yamebaki kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtu unanielewa? Punga mkono mtu wa Mungu. Punga mkono mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzako, usiishi kwa majuto. Unamjutia Mungu, badala yake jitafakari njia zako kulingana na imani ya mkataba na maandishi ya mkataba. Ndio yanayokujutisha kwa kutokuwa na umakini, uangalifu, uzingatifu kuyatenda, kufanya. Hivi leo ni kuagizavyo yatende, kufanya. Jamani, amina. Unanisikia wachungaji? Mnanisikia watumishi wa Mungu? Mnanisikia kokote duniani wachungaji? Kazi ya Bwana ni ya kiagano. Halo? Wana wa Mungu washirika, mnanisikia kokote duniani? Kazi ya Bwana ni ya kimagano. Kutembea na Mungu ni kwa njia ya maagano. Kukaa na Bwana ni kwa njia ya maagano. Kuthibitisha upako ni kwa njia ya maagano. Ishara ya miujiza ni kwa njia ya maagano. Hakuna kinachotokea bila covenant yake. Halo? Ni patano au mapatano ulioingia kufanya kwa mtu au kwa watu, kati ya mtu na Mungu wao. Lakini pia mkataba ni makubaliano kati ya Mungu na mtu, wakipeana jukumu. Sema wakipeana jukumu. Ni mkataba kati ya mtu na Mungu na kupeana jukumu ama wajibu wa nini ufanye, nini usifanye, wapi uwe, wapi usiwe. Jamani, haleluya. Wanapeana wajibu. Bosi atanikagua, ni kazi ya bosi. Mimi mfanya kazi nifanye. Si mkataba wa kukagua kazi umeandikwa kwenye Biblia? Yeye atakuja kuzikagua kazi zetu. Maandiko yanasema kila kazi itapimwa. Nasikia mara hii? Kila kazi itafanyaje? Mungu amesema nitumikie. Unamtumikia? Wangapi ni watumishi wa Bwana ndani ya hekalu? Wangapi ni watumishi wa Bwana kwa watumishi wengine? Wangapi ni watumishi wa Bwana kuwaleta watu kwa Yesu? Wangapi? Katika kile unalo utumishi unafanya kila kazi ya mtu itapimwa. Ni mkataba. Tutahukumiwa kiagano. Sema tutahukumiwa mbele za Mungu kiagano. Ndio maana Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye haki na mtakatifu. Katika Efeso ile tuliosoma Jumatano, yeye ni Mungu mwenye haki na nini? Mtakatifu. Waefeso mstari wa 24. Yeye ni Mungu mwenye haki na mtakatifu. Maana yake ameshaweka haki. Haki ni tokeo la sheria tuliokubaliana, na utakatifu ni kanuni la tokeo la sheria. Yaani haki ikiwepo, maana yake kuna utakatifu ndani ya hiyo haki. Halo jamani, haleluya. Kuna usafi, ndio maana kuna haki. Hakuna haki, hakuna utakatifu. Hakuna utakatifu, maana yake hakuna haki. Kinachozaa utakatifu ni haki. Kinachozaa haki ni utakatifu. Kwa hiyo vitu viwili, na anasema haki na utakatifu. Waefeso mstari wa 24 tushasoma. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu kanisa la Mungu. Sasa naomba uandike kusudi. What is the purpose to covenant? Nini kusudi kwa agano? Nini kusudi la agano au maagano? Kusudi gani lililopo katika kufanya agano?
Mungu anachotutaka ama sisi tunataka, kwa nini tunataka tuwe na kusudi la agano? Bwana asifiwe. Kwa nini? Ni msukumo upi? Ni uhitaji gani uliopo? Kusudi la kwanza ni kutuweka karibu na Mungu. Sema kutuweka karibu na Mungu katika kutimiza mapenzi yake. Kusudi la kwanza ni kutuweka karibu na nani? Na Mungu katika kutimiza mapenzi yake, na yeye kutimiza mahitaji yetu, ahadi zake kwetu. Ni kutuweka pamoja katika kutimiza mapenzi yake, na yeye Mungu kutimiza mahitaji yetu ama ahadi zake kwetu. Kwa nini? Kilichomfanya Mungu awe karibu na sisi ni maagano. Tulishasoma Zaburi ya 105 mstari wa 16. Nirudie tena kuisoma.
Zaburi ya 105 mstari wa 16.
Wa 16.
Biblia inasema, akaiita njaa iijilie nchi.
Akaiita njaa. Sema njaa.
Njaa.
Kumbe kuna wakati Mungu anaitaga njaa bwana. Nitakwambia kwa nini njaa ije. Ni kwa sababu watu wanapovunja agano, Mungu ana tabia kuita matatizo. Ili matatizo yamkini yawarudishe kufanya agano, yawakumbushe kuingia kwenye agano jipya, yawakumbushe kutembea na Mungu wao, yawakumbushe kwamba sababu ya njaa, sababu ya magonjwa, sababu ya umaskini ni kwamba mimi Mungu niliye mtoshelevu mmeachana na mimi, mmegeukia Mungu. Anaita zile njaa ziwe kama fimbo ya kuwaongoza. Ndio maana anasema nitaongoza kwa fimbo ya chuma. Maana yake fimbo ya chuma, sifikiri chuma cha nondo ama chuma cha kawaida, ni shida na mateso, akiwakumbusha watu kwa mapigo ili wamrudie, warudi kwenye agano ambalo linawaunganisha pamoja. Jamani, amina.
Akakiharibu chakula chote walichokitegemea.
Atakiharibu chakula chao chote alichokitegemea. Zaburi 105 mstari wa 16. Jamani, naomba nisomee tena andiko lingine. Nisomee Zaburi tena hiyo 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 usiame. 105 mstari wa 8 hadi wa 20. Nisomee tena.
Kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, analikumbuka agano lake.
Sema Mungu analikumbuka agano lake.
Mungu analikumbuka agano lake.
Sema Mungu analikumbuka agano lake.
Mungu analikumbuka agano lake.
Wewe umesahau, yaje sawa. Haleluya. Kuna watu kabla hajaokoka sema Mungu, siku ukiniokoa mimi na majanga hayo. Aliokoka, kasahau kukabwa. Kasahau kulala njaa. Kasahau makufiwa, sasa hivi afiwi kama mwanzo. Kasahau kufukuzwa fukuzwa. Anafanya vyovyote anaofanya kwa Mungu. Kumbuka Mungu hajasahau hilo neno. Unaishi kwenye hilo neno ndio linalokupa fursa ya kuwepo leo. Usije ukajichanganya. Kama Mungu ungenitendea kile, nami Mungu nitafanya hiki. Kumbuka hilo neno ndio linalokusimamisha. Yakobo alikuwa anajisemesha, kama Mungu utanisaidia nikafika kwa mjomba wangu na ukanibariki, Mungu hakika nitakuja kufanya nini hapo. Jamani, amina. Agano lile ndilo lililomsaidia kusamehewa kosa na kaka yake. Sema kaka yake. Lisimama kuamua vita. Mungu hatasahau, hatasahau, hatasahau mtu wa Mungu hatasahau.
Neno lile aliloviamuru vizazi elfu.
Neno lile aliloviamuru kama Ni neno moja. Amekuja kwa Nuhu ni neno moja. Amekuja kwa Ibrahimu ni neno moja. Amekuja kwa Isaka ni neno moja. Amekuja kwa Yakobo ni neno moja. Amekuja kwa Yusufu ni neno moja. Amekuja kwa Musa ni neno moja. Amekuja kwa Joshua ni neno moja. Amekuja kwa Kalebu ni neno moja. Amekuja kwa Yefta ni neno moja. Amekuja pia kwa Yefta ni neno moja. Amekuja kwa Gideoni ni neno moja. Kaja kwa Danieli ni neno moja. Kwa Debora ni neno moja. Kaja kwa Yehu ni neno moja. Kaingia kwa vizazi vya makabila Yuda ni neno moja. Kaingia kwa kabila Naftali neno moja. Ni neno moja tu. Kaja kwa mataifa nalo ni neno moja tu. Alilolisema ni lile lile la agano. Amekuja kwa familia moja moja na mtu moja moja, ni neno moja tu. Hajabadilika. Usifikiri kabadilika. Hajawahi kusema Mungu neno mara mbili, amesema mara moja. Kama alisema kwa Israeli, ni neno hilo hilo kwa mataifa. Is a covenant God, ni Mungu wa viwango, Mungu wa maagano. Jamani, amina.
Agano alilofanya na Ibrahimu
Ibrahim, sikiliza, agano alifanya Ibrahim. Kwanza ameanza ili kuwafutia wale wenye ujinga kichwani, wenye maimani potofu, mafundisho potofu, wakidhani hili ni agano la Isaka tu na Ibrahim. Sikiliza, amesema kwa vizazi vyote. Hapa hajazungumza taifa wala kabila, kwa vizazi vyote. Jamani, amina. Bwana alishafanya covenant kwa uumbaji wote wa wanadamu, alafu anaanza kuweka foundation kama alivyofanya kwa Ibrahim, reference. Ndio maana naanza neno kama reference. Kama nilifanya kwa Ibrahim, basi nitafanya kwako mwanamke, nitafanya kwako mwanaume, nitafanya kwako baba, nitafanya kwako binti, nitafanya kwako ukoo huu, nitafanya kwako kabila hili, nitafanya kwako Tanzania, nitafanya kwako Malawi, nitafanya kwako Zambia, nitafanya kwako Australia, nitafanya kwako dunia nzima, kama reference ya agano. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
na uwapo wake kwa Isaka,
Na uwapo wake kwa Isaka
alilomthibitishia Yakobo liwe
alilomhakikishia pia na Yakobo, alafu iwe amri,
na Israeli liwe agano
alafu taifa Israeli iwe agano la milele, akisema
la milele, akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani
pokea kwa jina la Bwana Yesu miliki za mipaka ya nchi yako. Pokea kwa jina la Yesu kumiliki ardhi yako. Pokea kwa jina la Yesu kumiliki baraka za maeneo yako. Ni agano hili amesema kwa vizazi, kisha anatolea reference ya namna alivyofanya katika baadhi ya wanadamu. Ameanza na Abraham, amekuja Isaka, amekuja Yakobo, amekuja General, taifa zima la Israeli, alafu amesema na nyinyi kwa milele. Halo, sema amina. Kuna mtu hajanielewa, sema Mungu ni Mungu wa maagano ya viwango. Adondosha agano.
iwe urithi wenu mliopimiwa,
Iwe urithi wetu tuliopimiwa.
walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa,
Walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa
na watu wachache na wageni ndani yake.
na watu wachache na wageni ndani yao. Usijali hali ulionayo ya uduni ama ya kuishiwa ama la kupungukiwa ama la nini, Bwana ataleta tena watu wapya ndani, wageni wapya watazidi. Sema amina. Usijali umeishiwa, umepungukiwa, vimefilisika, vimepotea. Back to covenant, baki kwenye agano. Agano halimtupi mtu, agano halimpunguzi mtu. Numbers ya akili za mtu inaweza ikapungua, takwimu ya mitazamo ya watu yaweza pungua, lakini agano limesimama, wala lipungui wala lisinyai, lilivyo vile vile, liko vile vile. Sema liko vile vile. Kama limejaa, limejaa vile vile. Kama limesimama, limesimama vile vile.
Kama limekaa limekaa vile vile, halipungui. Bwana akupe mbaraka sawa sawa na maagano uliyofanya kwa Bwana Mungu wako aliye hai. Na Bwana akuepushe na maagano yenye madhara ndani yake.
Wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine.
Ndio.
Hakumwacha mtu awaonee,
Akumwacha, alishasema nitawalinda.
hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao.
Hata wafalme walikuwa wanakemewa. Unajua kilichokuwa kinakemewa sio kwa sababu Israeli wanahitaji ulinzi, sio kwa sababu Israeli walihitaji askari, sio kwa sababu Israeli walihitaji mfalme. No, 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 no. Sio hicho. Mungu hakuwakemea mataifa kwa sababu wamekabiliwa na maadui. Ndio maana kuambia hapa, Mungu hajibu mahitaji yako, bali anakaa kwenye agano, atimize agano. Mimi naliangalia neno tu. Jamani, amina. Hashughuliki na mahitaji, anakaa kuangalia neno. Kinachomfanya apige mataifa ni kwa sababu kuna agano lilishawekwa tayari. Haleluya, haleluya. Ukipona unapona kiagano, ukibarikiwa unabarikiwa kiagano, ukiokolewa unaokolewa kiagano. Ukijenga nyumba, amesema jengeni miji mkakae, ni kiagano. I say, chochote kinachotokea ni covenant to covenant, ni agano kwa agano. Agano jibu agano, agano toa agano la majibu, iwe baraka, iwe neema juu yako. Huyu Mungu ni Mungu wa viwango vya matendo ya kiagano. Sema amina. Karamashataya anasema nitabariki konzi, nitabariki kiganja cha mkono wako. Ni agano. Kumbuka Mungu alishaniambia unapokwenda kuomba, acha kuomba maombi ya uchuro uchuro, ya kwanza kumwambia Mungu naomba unipe chakula. Mwambie Mungu, kumbuka agano, ulisema ya kwamba utabariki kazi, sio bariki kazi, utabariki kazi ya mikono. Kumbuka agano, ulisema utanipungukia. Usianze kwamba Mungu usinipungukie. No, Bwana kumbuka ulishasema utanipungukia. Basi kwenye agano ndiko Mungu anakokabwa koo na mkaba koo Mungu kupitia kile alichoagana na wewe. Sema amina. Na ndio maana Yakobo siku hizi namuelewa sana, namuelewa sana. Anasema mwaomba vibaya. Kwa nini mnaomba nje ya maagano? Wanadamu wanaomba vibaya kwa sababu wanaomba kama wasiokuwa na agano. Ukitaka udai mshahara kwa bosi, unamdai mshahara bosi kulingana na mkataba. Contract yako iko wapi? Jamani, amina. Unaweza ukaenda tu nipe mshahara, utasua na hela pale, pesa ziko pale, dhahabu ziko pale, kila kitu kiko pale. Una mkataba. Utakuwa tunaisha tu kutamani, ndio dhambi inapoingia kwa wapendwa na watu mbalimbali. Sikia mwe jamani, mwe, usikiliza, kaa kwenye maandishi ya mkataba. Bwana asifiwe. Usimove, usiondoke kwenye mkataba. Don't move. Bwana asifiwe. Lakini muangalie mwenye mkataba wake. Utasikia kishakaa tu anasema jina, ameshasema mimi naitwa Ibrahim Mtenga. Okay? Ah, kumbe unapokea milioni 200. Chwa! Anaondoka. Wewe umebaki tu usikia Mungu hawai, Mungu akawi, hawai akawi, ni mkataba. Jamani, haleluya. Mkataba. Linakuja lingine linasema Mungu, hapa nilipo sina hela. Naomba Bwana sawa sana wingi wa rehema na baraka zako. Umejaa baraka na heshima. Naomba Mungu sawa sana wako. Umesema nitakupa neema, nitakupa baraka, nitakufanya kuwa mfanyabiashara. Unaingia kwenye mkataba wako, unapekwa. Mungu alishasema baraka nitazibariki, nitabariki mwenye kufanya kazi. Sasa Mungu, mimi nafanya kazi, wai sasa sioni chochote.
Alafu Mungu katika ule mkataba ule wa uaminifu nao nishatoa zaka. Wai Mungu leo napigwa na madumadu. Muone. Nabaki tunasema biashara mbaya, wizi, ulishavunja mkataba. Jamani, amina. Sasa Mungu ametuma njaa, ametuma viwavi, ametuma kupe, ametuma nondo, ametuma madumadu, wanatafuna. Hame zimepungua. Wangapi wanataka kutembea na Mungu wa viwango vya mikataba? Huyo ndiye Mungu wa kweli. Kikuta unaingia mkataba na Mungu ambaye haleti contract kabisa hapo. Ama jamani, amina. Ama nitaenda kuisoma wenyewe nyumbani. Naomba nisomee kidogo Luka 5. Luka 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Sikiliza mkataba wa kiuvuvi. Petro ameamka yeye na uzoefu wake na ujanja ujanja, anaenda kuvua samaki. Wewe sikiliza dogo. Anaenda na experience ya ujanja ujanja wake, uzoefu. Sikiliza dogo, kuna kanuni ya uvuvi. Jamani, amina. Wewe tu ni kuamka asubuhi na kwenda kufungua biashara. Kuna kanuni, kuna mkataba.
Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha
Sikiliza anayosema, kama wewe ambavyo umefanya kazi ya kuchosha usiku na mchana, ukija yaani mwili umepigika. Namuonaga mama akikaa dukani, akirudi nyumbani akikaa tu hivi anaanza kuachama kama vile anasubiri mtu amnyweshe uji, utasikia amepigika. Umefanya kazi usiku kucha. Ni jambo zuri kwenda kufanya kazi, lakini unaenda kufanya kazi kwenye mkataba gani? Jamani amina. Jamani amina. Anapigika. Tumefanya kazi usiku na mchana ya kuchosha. Anaambiwa eti Mungu. Anaambiwa Mungu. Na natoka nachoka, nazurura kama witi. Natembea tu kwa kazi tu kutoa majasho kwenye miguu na visigino. Ya kuchosha. Ni kwamba unafanya bila mkataba utaingia hasara. Jamani haleluya. Utaingia nini? Hasara. Matokeo ya kufanya nchi ya kanuni za Mungu katika maagano yake ni kupoteza, kuchoka, kuishiwa, kufilisika, kutokuwa na kitu, uchovu, na zaidi mbaya sana, havionekani. Hata ungeazima ni azime yule, amna. Mtafutiko kule upati. Kila kitu kinaficha, kinafichika, kinaibuliwa kwa agano, kwa mkataba wa maelezo. Endelea kusoma.
tusipate kitu,
Tusipate nini?
lakini kwa neno lako
Lakini sikiliza mkataba. Kumbe yani Yakobo alikuwa bado hajamjua sana vizuri Yesu, lakini akagundua huyu bwana, huyu ni bwana mkubwa huyu. Wacha nifanye agano, kila atakachosema ndicho nifanyacho. Maneno yangu ya uzoefu na experience na vyeti na madegree, ma PhD, sijui nini, vyeti vya shule, weka pembeni. Hapo niende kwa neno. Nasema nenda sawa sana neno la Bwana. Katende sawa sana neno la Bwana. Kafanye sawa sana maandiko matakatifu. Mambo yako yatabarikiwa, vitu vyako vitainuliwa, baraka za Bwana zitarejea kwako. Back to contract. Baki kwenye mkataba wa kazi. Jamani amina. Ndio maana watu aponi nitakufundisha huko agano la afya. Uko mbele huko.
Iko kanuni. Hii Biblia ni mkataba, my friend. Ufanye yale Mungu anataka, utabaki tu na ugonjwa mpaka unaposema hivi Mungu haupo, yupo juu pale. Kuna namna unashindwa kutekeleza vipengele. Jamani, eleweka kanisa la Mungu. Aidha kwa makusudi ama uchumi ama unajua unapuuza. Malizia mpaka mstari wa 6.
Lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo,
Basi walipofanya hivyo kwa neno la Bwana.
walipata
Nasema leo kwa neno la Bwana ukapate mahitaji yako. Kwa neno la Bwana ukapate majibu yako. Kwa neno la Bwana ukatendewa sawa sawa na ulivyoamini na kutenda sawa sawa na neno la Bwana. Kwa neno la Bwana usiumwe. Kwa neno la Bwana uponywe. Kwa neno la Bwana ukavune zaidi. Kwa neno la Bwana ukajenge. Kwa neno la Bwana ukamiliki cheo. Nasema kwa neno la Bwana ukawekwe mahali pa heshima yako. Kwa neno la Bwana utapata samaki tere tere. Hata kanisa. Ndio maana nimekuambia nilikuwa naangalia machujio. Kwa nini? Nikagundua kuna machujio. Kanisa linahitaji kujitathmini. Kuna mambo hayafanyiki. Jamani, naeleweka vizuri? Mtu mmoja mmoja ama kundi zima. Lakini yakirekebishwa ni mafuriko na utele. Si tu washirika. Kila mtu atakuwa na shuhuda hapa kanisani. Mungu amenitokea, amenipa mtaji wa milioni 10. Mwingine Mungu amenipa kazi. Mwingine Bwana amenipa ndoa. Mwingine nilikuwa na mgonjwa, nimeweka mkono amepona. Yaani patakuwa na shuhuda za ajabu. Hata atasema nilikuwa nahubiri tu sokoni, vitu alivyofanya Mungu ni vya ajabu. Leo shuhuda ziko wapi? Watu wameondoka kwenye mkataba. Unajua matokeo ya Daudi ni nini? Daudi alishaingia mkataba na Mungu wa aina 6. Niseme mmoja tu, 5 nitakufundisha mbele. Mkataba wa kwanza wa Daudi, nitakaa nyumbani mwako siku zote. Jamani, haleluya. Nitakaa wapi? Kumbuka kabla hajakaa nyumbani mwa Mungu siku zote, Daudi alikuwa ni mkimbizi. Anafukuzwa ovyo ovyo, anakataliwa ovyo ovyo, amepakwa mafuta ya ufalme, lakini hafikii kile kiwango cha ufalme. Lakini alipotamani nyumba ya Bwana, aliposema la, mimi nitakaa kanisani siku zote. Daudi ni tajiri, Daudi ni mtawala, Daudi ana jeshi imara, Daudi hapigwi na adui yoyote, Daudi anatetewa na watu, Daudi anakimbiliwa na waliomkataa. Daudi nyumba yake inastawi, nyumba za maadui zinazofika. Yaani Daudi, Daudi, Daudi. Sema siri ya maagano ni kuishi kwenye agano. Ndipo malango ya agano yanafunguka sawa sana agano lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Yesu, haleluya. Mpeni Yesu utukufu na makofi mengi. Mwambie wenzako nimeokoka upya. Nimeokoka upya. Ndugu zangu wa Kenya wanasema kila siku naokoka. Halo? Ukisoma neno la Mungu linatisha. Alafu kama utakuwa ni mtu unayemwogopa Mungu, utanyenyekea na kujiona mwenye dhambi. Lakini kama utaishi kwenye udini na mazoea kwamba niliokoka miaka 10, mimi si, ulishakufa. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Zaburi 110 mstari wa 4 hadi wa 5.
Soma haraka haraka alafu nikupe mambo 9 kwa saizi, alafu mengine Jumapili.
Bwana ameapa wala
Bwana ameapa wala hatafanya nini?
hata gairi.
Hata gairi. Bwana ameapa. Yaani kama Mungu ameapa, mwambie wenzako, Yesu mwenyewe alikuja akasema hivi. Yesu mwenyewe alisemeje? Halitaondoka yodi moja hata nukta. Agano la kale wala agano. Hivi naeleweka vizuri? Mbingu na nchi zaweza kupita, lakini sio neno lake. Halo? Ameapa.
Ndiwe kuhani hata milele,
Ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki.
kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana ni mkono wako wa kuume,
Bwana ni mkono wako wa kuume, atawaseta wafalme siku ya ghadhabu yake.
ataseta wafalme siku ya ghadhabu yake.
Hili neno limesimama tangu siku hiyo mpaka leo. Sisi ni uzao wa kikuhani. Sisi ni uzao wa nini? Wa kikuhani, tena mteule. Na sisi ni tokeo la uzao wa kifalme. Atapiga falme zote za dunia, atapiga falme za shetani, atapiga wakuu wa giza. Na sisi Bwana ni mkono wetu wa kuume. Unaposema una mkono wa kuume, basi uko mkono zaidi mwingine. Sio huo tu, sio huo tu, upo mwingine, yeye ni mkono wako wa kuume. Wanapodhani wamekufunga, kuna mkono usiofungwa upo upande wako wa kuume. Utapiga falme, utaangusha madhabahu za giza, maana ukuhani unawakilisha madhabahu. Jamani, amina. Utapiga madhabahu nyingine, utapiga ukuhani wa kipepo, utapiga ukuhani wa kimizimu, utapiga ukuhani wa kichifu, utapiga ukuhani wa kiganga, utapiga na ukuhani wa Mungu utasimama ndani yetu. Na ndio maana tunatendewa kwa sababu ya agano la ukuhani. Agano la nini? La ukuhani. Na tunatawala utawala wa shetani kwa sababu tuna agano la utawala katika Kristo Yesu. Halo? Jambo la pili, kusudi la pili ni ili kutendeana. Kusudi la agano lako na Mungu ni ili kutendeana kwa yale tuliyokubaliana pamoja, mimi na Mungu. Tunatendeana mimi na Mungu. Ndio maana anasema katika Zaburi 89 mstari wa 20, mstari wa 34, anasema mimi sitaliarifu agano langu. Jamani, amina. Ni ili kutendeana kwa yale tuliyokubaliana pamoja na Mungu wetu. Bwana alisema mimi nitakulinda utakapofanya 1, 2, 3, ukasema sawa Bwana. Jamani, haleluya. Tunatendeana. Itasema kivipi baba? Naomba tusome Mathayo sasa 6 mstari wa 30 mpaka 31. Unasema kivipi baba? Mathayo 6 mstari wa 30 hadi 31.
Biblia inasema, basi ikawa Mungu
Basi ikawa Mungu
hayavika hivi majani ya kondeni
anayavika hivi majani ya kondeni,
yaliyopo leo na kesho hutupwa,
yapo leo na kesho yatatupwa.
je, hatazidi sana kuwavika nyinyi,
Je, hatazidi sana kuwavika nyinyi, enyi wa imani haba?
enyi wa imani haba? Msisumbuke basi,
Msisumbuke, sema acha kuhangaika.
acha kuhangaika.
Mungu hapendi watu wanaohangaika. Amekuja kwenye maombi, nasikia Baba, katika jina la Yesu naomba unipe chakula. Sikiliza, dai agano. Mungu lisema hivi, hutanipungukia. Na mimi katika hilo neno nimekuwa mwaminifu Mungu, sijaiba. Mimi sina kiburi. Sema ili Mungu atembee kwenye covenant. Jamani, amina. Wangapi tunapenda ile maombi ya Ezekieli na tunayakoti sana na kuandika vitabu mno. Tasikia, sikiliza. Ezekieli aliingia kwenye maombi, haleluya. Mtu amefula hapo na jasho nyingi madhabahuni. Haleluya. Ezekieli akamwambia Mungu, tazama Baba, nilienda kwa uaminifu. Hivi unajua ni agano. Lile lilikuwa ni maombi ya agano.
Alikuwa anatembea kwenye msingi wa maagano juu. Anamwambia Mungu, tazama. Hakuomba Mungu. Angalia adui ananishambulia, alisema angalia Mungu. Anapenda maandiko. Kuna maandiko mpaka sasa hivi anasema wokovu ndio umeanza kizazi hiki. Haleluya. Tusikie mtu anaomba, Baba Mungu wa Ezekieli, ulimjibu Ezekieli. Angalia msingi wa maombi yake kujibiwa. Mpaka miaka 15 ikaongezwa. Mungu akaongeza madaraja mbele yake. Angalia ni nini? Anamkumbusha Mungu, tazama sikwenda mbele zako kwa upotofu. Ni agano la utakatifu analisema hapo. Sikwenda mbele zako nikakosea, tazama nalitenda sawa sawa, manake kile ulichoniagiza mimi nilifanya. Bwana asifiwe. Alafu anamwambia Mungu, tazama matukano ya adui sasa. Mungu hajibu mahitaji yako. Mungu anajibu kusudi lililobeba agano. Ndani yake ndio kuna mahitaji. Anasema, da, mwanangu kumbe yuko hivi. Analiona agano. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Analiona nini? Agano. Una mtoto mwanangu. Mungu anasema mimi Mungu. Anasemaje katika agano lake? Mimi Mungu. Katika ile Kumbukumbu la Torati, wasomaji hawapo. Kwanza anasema yeye sio Mungu wa mapooza. Mungu huna mapooza. Tazama Baba, nimetenda hiki na hiki. Ikiwa mimi ni mfano wako, kwa nini kuna shida kwenye kizazi? Jamani, amina. Kwa nini? Lakini Mungu anasema yeye Mungu sio Mungu wa maskini wala wajane, yeye ni mume wa wajane. Kumbe ana ndoa. Mungu, kwa nini mimi nateseka, nakosa furaha? Nitimilisia furaha. Jamani, amina. Hivi naeleweka kanisa la Bwana? Leo watu wanashangaa kama maandiko mapya ni Biblia. Mkataba wetu uko hapo, kila siku unatembea nao. Unatembea nao. Na unaudharau wakati mwingine unautupa pale, ndio unaokufanya uishi, unaokufanya uwe salama, ndio unaokufanya ufanye unachotaka. Soma.
Mkisema tule nini?
Mkisema Tule ninyi, wanahangaika tule chakula. Njaa, njaa, mtu analia njaa, mpaka ugomvi ndani ya ndoa, njaa. Watu wanalumbana, wanapishana, njaa. Usililie vitu vidogo vya namna, vitu vinyonge mbele za Mungu, vitu vinyonge. Na ndio maana Mungu aliwakasirikia mpaka Israeli. Ndio nikapata ufunuo kwa nini Mungu aliwakasirikia Israeli. Kwa nini? Walikuwa na manunguniko ya vitu vinyonge sana, vitu ambavyo Mungu havimsumbui, na alichukizwa na manunguniko aina hiyo. Unahangaikia vitu ambavyo viko ndani ya kusudi. Kaa kwenye kusudi. Kusudi la Mungu ni kwamba nawatoa utumwani na wapeleka kwenye nchi ya ahadi. Hiyo nchi ya ahadi ndani yake kuna maziwa na asali. Hivi naeleweka jamani? Yaani ile nchi ilibeba mambo yanayonung'unikia. Halo? Tafuta mti, acha kuhangaika na matunda. Tafuta nini? Mti. Acha kuhangaika na matunda. Kwani matunda unaweza ukayapata leo yakaisha, lakini mti ukiwepo siku zote una matunda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho Mungu anachotaka, watu wakae kwenye maagano. Ukishika agano kila kitu nacho. Soma Ibrahim mpaka sasa.
Au tunywe nini? Au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Sikilizeni, yani leo kanisa liko kama watu wa mataifa wapagani, wasiomjua Mungu, wasio na imani, wasio na contract na Mungu, yani hawana mkataba na Mungu. Ndio makanisani watu wako hivyo, wanakusanyika hapo, wanatafuta vitu vya ajabu, kafunga na kuomba vitu vya ajabu.
Ndio mataifa wanapambana nayo, sema wanapambana nayo. Walevi ndio wanapambana nayo, wapagani ndio wanapambana nayo, watu wa mizimu ndio wanapambana nayo, watu wa kafara ndio wanapambana nayo. Nyinyi sio hivyo, ni zaidi ya hicho kitu. Hicho kitu ni lazima mtapata tu, lakini ni zaidi, viko vitu. Aya, mpe Yesu makofi kama unanielewa. Anasema msisumbukie hayo kama mataifa. Acheni kuumiza vichwa mpaka mnalumbana. Kwa mfano baadhi ya watoto humu kanisani wengine, yaani ukiwasikiza watoto wengine humu kanisani wanacholalamika juu ya mchungaji wao, baba anijali. Sikiliza, kichwani hujui, mimi nakupa mikataba. Mimi ni mtu ninayekuongoza kusaini mikataba na bosi. Kaa vizuri, yeye ndo ana kitu. Kaa sawa, yeye ndo anazo baraka. Kaa sawa, yeye ndio mkataba utakupa kura, utakupa uvae, utakupa maji, utakufanya uwe na pesa. Maana ukikaa naye mwenye mkataba, si umepata kila kitu. Wanigombania nini mimi yahe? Mwambie wenzako acha umbea, tena umbea wa kiroho. Tena utakufa dhambini bure, huku naenda huku najiona. Mimi sina kesi na mtu. Mimi nimekuongoza, kazi yangu ni kukuongoza. Mkataba wako namba 1 ni huu hapa, mkataba namba 2 ni huu hapa, mkataba namba 3 ni huu hapa. Kazi yako ni kufanya, usipofanya usinilaumu, ninayekuongoza. Daiana na mwenye mkataba. Jamani, haleluya. Daiana na mwenye mkataba. Sababu hatuoni. So, wewe acha uchuro. Mimi na mimi natimiza kiproti changu cha mkataba ambacho ukisoma Yeremia 30 kule kuna hatari. Yeremia 30 anasema makuhani mnao wamevunja agano. Nani avunja agano? Mimi nakwambia chochote, ukubali usikubali, kinauma kisiume, mimi kazi yangu ni kukuletea. Jamani, amina. Ni kama vile mwanasheria asiyetunga sheria, kazi yake ni kutafsiri. Mwanasheria asiyetunga nini? Sheria, kazi yake ni kuzitafsiri sheria. Hapo umevunja mwanangu. Utakutana na mwenye sheria, wasimamizi wa sheria. Si unajua kuna wanasheria alafu kuna wasimamizi wa sheria, si unajua? Unawafahamu wasimamizi wa sheria? Wangapi wanawafahamu? Wangapi wasimamizi wa sheria wanawafahamu? Hey, watunga sheria wangapi wanawafahamu? Watunga sheria ni wabunge na rais. Wasimamizi wa sheria ni polisi, vyombo vya ulinzi na usalama. Watekelezaji wa sheria ni raia. Haleluya. Raia, sema raia. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi tunaelewa na kanisa la Yesu? Sasa acha kulaumu. Soma mtumishi wa Mungu Ibrahim.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni,
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
anajua ya kuwa mnahitaji hayo.
Anajua mnahitaji hayo yote.
Bali mtafuteni kwanza ufalme wake.
Mwambie mwenzako, mkataba huu ni wa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Sema amina. Tafuta kwanza kuwa sawa na mwenye mbingu, atoae posho, atoae chakula, atoae afya, atoae amani, atoae mahusiano mazuri. Tafuta aponyaye, usitafute uponyaji kwa yeye unayemkataa. Unavunja sheria kwa yeye. Tafuteni kwanza ufalme. Yaani hakikisha ukosi ibada. Hata kama unatembelea mgongo njaa ujara wiki nzima, tafuta kwanza. Alafu huyo Mungu anajua hayo yote ya kula. Chamana mina. Unatafuta kupendwa, tafuta mtu aletaye pendo la kweli ndani ya mioyo ya watu. Hayo yote yatatokea tu. Bwana akakupe neema ya kiagano. Bwana akupe neema ya kiagano. Bwana asifiwe.
Asifiwe. Yaani unaweza ukagombana na mtu bure. Hivi mnania kanisa? Kama una ufahamu wa kiungu utagombana, alafu utaingia kufunga na kumwombea mtu mabaya, hayampati, ana agano linalomlinda. Halo? Halo? Labda ili ampate huyo mtu au amevunja agano zuri kwa Mungu, akae kwenye maagano ya shetani. Lakini kuna Mungu. Mlaumu ulaumuvu, mseme usemavyo, utakuta kwanza ndo anashaini, anastawi, anapendeza. Unaposema tulidhani atateketea, hawezi kuteketea kwa sababu huyu mtu Mungu amepatana naye. Alishamwambia sintakuacha, sintakupungukia, uingiapo katika maji mengi ama katika miali ya moto hautateketezwa. Jamani, amina. Ana agano la usalama. Unaogopa nini? Mwambie wenzako, unamshike uliyekaa naye, mwambie unaogopa nini sasa? Hey, atanipiga. Hey, unaogopa nini wewe? Maandiko yanasema mtakapokalishwa vikaoni, mkaitishwa barazani, wakawahukumu, msiseme no. Kaa kimya. Kanuni ya huo mkataba wa kuitwa kwenye vikao vya mashutumu, usije ukathubutu kuibua limdomo, utavunja kanuni. Wakikuchapa kofi usije ukashangaa unaandikwa kwenye vyombo vya habari, mlokole apigwa mbele ya baraza. Ni kwamba wewe ndio umevunja mkataba. Wakikupiga wale watu wako sahihi kwa mujibu wa neno, ili usipigwe, kaa kimya, nyamaza tu, wakuonee. Ushike kile kifungu kidogo cha sheria, mkataba wa mbinguni, kinachosema mna heri wajapo washutumu kwa ajili yangu. Kishike hicho kipengele kidogo cha mkataba. Jamani, haleluya. Mna heri wajapo washutumu kwa ajili, yani ulaumiwe kwa ajili ya Mungu, usilaumiwe kwa ajili yako. Kwani aliyekuambia ukae kimya sio wewe, ni Mungu. Bwana asifiwe. Aliyekuambia ni abudu sio wewe, ni Mungu. Wewe umekubaliana. Halo, utatetewa. Ukishafika kuelewa maagano ya kimungu, nataka nikuhakikishie utaishi kwa hofu dunia hii. Utaishi kwa hofu, alafu utakuwa unatembea kwa raha, kwa furaha, kwa neema ya ajabu. Hata ikitokea tu ghafla huna chakula, utamwambia Baba, kwa habari ya kwako hakika mimi sijakukosea. Kama nikukutafuta nimekutafuta, nimekutumikia Mungu. Kama nikuomba nimeomba Baba, kama nikuleta watu kwako nimeleta. Sasa Baba, haya mengine yanatokea wapi? Kumbuka kazi yako ninaitimiliza. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Na ndio maana unapaswa ufanye kazi ya Mungu kwa uadilifu na uaminifu na kwa bidii, bila kupuuza, kwa sababu hivyo ndio vitu vitakavyokutetea. Kuna andiko moja tutalisoma Jumapili, nasema nimelikumbuka agano langu. I remember to covenant. Katika Kutoka. Sasa nimelikumbuka. Kuna wakati Mungu alijisahau. Sasa no, nimekumbuka, I remember that. Jamani, amina. Si mnasoma? Tutasoma Jumapili. Simama. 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 Wangapi wanamuelewa Mungu? Wangapi tumeanza kuokoka upya tena? Naomba kama unajisikia kuokoka upya, ruhusa kupita mbele. Kama kuna mahali ambapo kuna machujio yako, unaweza ukapita utengeneze, alafu kaondoe kabisa, yasitokee tena.